Kisumu ambapo viongozi kadhaa wanatarajiwa mjini Kisumu katika misa ya wafu ya Dorcas Nyong'o ambaye ni mamake marehemu mamake gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o. Tayari maafisa wa usalama wanashika doria katikati ya jiji huku mwili wa mwendazake ukitarajiwa kufika katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Petero. Laura Otieno anafuatilia hayo. Hujambo Laura? Poleni kwa msiba. Shughuli zinazoendelea sasa hivi ni zipi?
Naam, sijambo Mashirima, na hapa tulipo kwa sasa ni katika kanisa la Mtakatifu Petero ambapo mwili wa mwendazake tayari umeshafika. Taasisi za usalama pia zimeweza kufika katika kanisa hili ili kuweza kuimarisha hali ya usalama, manake kuna viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kisumu ambao wamekongamana hapa ili kuweza kumliwaza gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o ambaye alimpoteza mamake takriban wiki 2 zilizopita katika mji wa Nairobi. Mwili wa mwendazake ulitua katika uwanja wa ndege wa Kisumu mwendo wa saa 1 hivi asubuhi, na basi kwa kuwa na msafara mpaka kanisa hili ambapo kwa sasa kunaendelea misa ya wafu, na kuna baadhi ya waombolezaji ambao wanafika pindi muda inavyozidi kuyoyoma ili kuweza kumfariji gavana. Gavana mwenyewe aliwasili hapa kama dakika 20 zilizopita, na pia ripoti zinatuarifu kwamba wanawe kutoka ughaibuni pia wanatarajiwa kufika katika kanisa hili ili kuweza kuandamana na msafara ambao utaondoka hapa kuelekea eneo la Rata katika eneo bunge la Seme kwa matayarisho ya mazishi ambayo yatafanyika Ijumaa wiki hii. Basi kwa sasa misa inaendelea na viongozi ambao wamefika ni wa hapa tu kaunti ya Kisumu, lakini anatarajiwa kwamba magavana kutoka kaunti jirani na wabunge pia watafika katika kaunti ya Kisumu siku ya Ijumaa wakati wa mazishi. Mashirima.